Ni timu kubwa ama ni kwa namna gani?
Timu kubwa Azam. Yaani ukizungumza timu kubwa, sifa ya kwanza ni ubingwa.
Ndio.
Azam shachukua FA, sawa. Azam shachukua ligi, sawa.
Ndio.
Katika consistency ya wakubwa yupo kila siku. Ukitaja Simba, ukitaja Yanga, utataja timu gani nyingine? Kwa nini haijatajwa Biashara? Kwa nini haitaji Singida Black Star? Inatajwa Azam. Tayari ipo katika miongoni mwa timu kubwa katika ardhi ya Tanzania. Simba na Yanga top, anayefuata ni Azam. Tena Azam ukiangalia sasa katika vile vigezo
Anayefuata ni Mtibwa kwangu mimi.
Kwako wewe sawa.
Kwa sababu Mtibwa ana ubingwa mara mbili, 99 na mwaka 2000 kachukua.
Sawa.
Kwenye ligi ya mabingwa consistency yake ikoje?
Alishiriki mara mbili.
Na ikawaje?
Hakufanya vizuri.
Alichukua mwaka gani?
Hakufanya vizuri. Ubingwa wa ligi kuu mwaka
Ubingwa 99 na 2000.
Na 2000.
99 mwaka 2000.
2000.
Yani ndo ukitoa Yanga mara 30, Simba 22, anafuata Mtibwa mara mbili, ndio anafuata kina Coastal mwaka 88 mara moja, kuna Tukuyu Stars mwaka 87, kuna Pan Africa mwaka 82, kuna hawa Cosmopolitan wamewahi kuchukua ubingwa.
Ishachukua hiyo.
Umeona? Kwa hiyo Azam kwa Mtibwa, Mtibwa ni giant kwa maana ya kuchukua ubingwa mara nyingi wa ligi kuu kuliko Azam.
Sasa hapo pia tunasema pia katika era zipi? Maana unaizungumzia Azam pia kipindi hicho ambacho ilikuwa hata bado haijaanzishwa.
Zama gani? Haipo.
Azam tumekuja kuiona 2004, 2003.
2004. 2004, 2000.
2004 inakuja inaanzishwa, 2008 anakuja anachukua ubingwa. Ni msimu ngapi tu anakaa? 2004 na 5 na 6 na 7, miaka minne tu inawachukua na kuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huo.
Baada ya hapo
Mara baada ya hapo hali ilikuwa nzuri, hali ikawa tete.
na Azam kinaweza kukuta kama ya Liverpool, yani inaweza kukuta kama Liverpool ama Napoli. Unaweza kushangaa kwa kata miaka 30 ndio unakushangaa unakuja kuchukua ubingwa.
Lakini haitoi tafsiri kwamba ni timu kubwa kwa sababu hawatoki katika hizo nafasi za wakubwa.
Sasa
Mfano ambao naweza nikakupa Gervas wa timu kubwa na timu ya daraja la kati. Aston Villa ni mabingwa wa UEFA Champions League.
Nottingham Forest
Nottingham Forest ni mabingwa wa Champions League. Lakini ukitaja miongoni mwa timu kubwa England 4
haipo.
haipo. Kwa sababu gani?
Sababu zipo nyingi sana. Kwanza kuna unaweza kusema investment lazima uweke ya klabu yenyewe, umeona mafanikio makubwa, umeona
Kubwa. Sasa katika uwekezaji hapa Tanzania Azam amewekeza pakubwa kuliko Simba na Yanga.
kabisa.
Kwa hiyo katika vile vigezo tayari Azam ina kigezo chingine cha uwekezaji.
Kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.